Banakuya tena tokea Nyakabingu. Kufranga zenye haiko zetu, ni projet yenye banatutumie. Sasa batatutengenezea barabara kama usalama haiko? Kumbe ni kusema tushikaze usalama ikue kusudi ile barabara itengenezewe. Batu ya Caritas nabo balikuwa na projet ya kutengeneza barabara kutoka Misinga kupanda Bibwe, biko naenda kule bana bakamatia munjia. Eske ule mwenye kukamata watu sana bale anapenda inchi au anapenda bakaji? Si anapenda watu bakufe tu, tukufe ba maskini, sababu wakati unalima shamba yako kule, ukishapata mimea yako, Mungu anakubariki, umekomalisha, unakosa njia ya kuvipitisha, hautapata wa kuvinunua. Tusaidiane wa ndugu wapenzi. Kabila zote zenye ziko huku, hakuna mwenye alilomba Mungu azaliwe mkabila fulani. Hakuna mwenye anaweza kusema mie niko kabila fulani, mi naweza fukuza kabila ingine, haiwezekani. Au mtu mwingine anasema atapinga pouvoir, utapinga utawala, haiwezekani. Na Biblia iko wazi natuambia alaaniwe anayepinga utawala, sababu Mungu ndio anapana utawala. Sasa vile rais wetu Kabila iko pale, haiko sie tulimtia, ni Mungu alimtia. Akatumika mzuri, atumike mbaya, Mungu yeye peke ndio anayua, yeye ndio akujiokipe naye, yeye ndio anayua atamfaa namna gani. Sawa gisi mwami wetu iko hapa, inafaa batu yote benye kwa msheferia Bashali tuheshimie mwami wetu. Kama kunaweza kuwa fasi mwa kwenye anaweza kudanganyika kidogo, tuko tayari kumshauria. Na wewe hata wewe mwenyewe unawaza huko mdogo sana, ukaona kitu haiendeke, unakuya mwambia mwami wangu, mimi naona hapa tukafanya hivi na hivi vinaweza kuwa hivi. Donc na iko na besoin ya mashauri yenu. Mimi nawaza bila kukamata muda sana, tunapatia nani rapporteur wa kikundi ili awezi kutusomea vikaratasi ambavyo vilikuwa signé na ile magroupe armé. Asante.
Jambo tena, kisha kikao ya jana, ile magroupe arme ilisinye document ambayo ni acte d'engagement, na walisema hivi: sisi vikundi vinavyomiliki silaha APCLS, Groupe Securite. Hii Groupe Securite tuliwaza kama ni Nyatura, wao wakasema Wanyatura ni wengine, sisi ni groupe inayoitwa Securite. Tukishirikishwa na wanao saini hapa chini, tunakubaliana ifuatayo tangu leo pamuhanga ndani ya Groupement Bashali Mokoto mbele ya sultani wetu akisindikizwa na wanotable wa sheferi yetu ya Bashali. Ya kwanza, kukusanya silaha ambazo tulikuwa tunatumia na kuziweka fasi moja. Kwa hiyo hakuna silaha yetu ambayo itatembezwa ndani ya eneo ya sheferi ya Bashali. Ya pili, kwa muda mfupi silaha hizo tutazirudishia serikali kupitia nafasi itakayotuonesha, ila kila yeyote atakayerudisha silaha tunaomba apewe kibali na atembee fasi yote ambapo atapenda bila kuzuizwa wala kudhulumiwa. Ya tatu, wakaaji wote warudi ndani ya migini na mashamba zao, na kila mtu atembee fasi apendapo pakichanga na fasi zingine, haizuru mtu huyo awe wa kabila gani. Ya ine, tunaahidi ya kama hatupo maadui ya FARDC wala PNC. Kwa hiyo wafanye kazi zao za kawaida Kwa kuchunga raia na mali yake bila shida. Hiyo ni ombi letu kubwa. Tano, mwami wetu na wanotable wote wa chefferie ya Bashali wazungumuze na serikali yetu kuhusu mradi inayofaa kwa viongozi wa vikundi vyetu na kwa wa vijana vile vile kwa ajili ya maendeleo kamili ya chefferie yetu. Sita, tunapinga sana unyanyasi na uporaji haizuru ya mtindo gani, vile vile ubakaji, uwizi wa ng'ombe na vizuio vyote vya kazi za maendeleo munamo kubeba watumishi wa maonje porini na kadhalika. Ya saba na njoo ya mwisho, tunaomba serikali itusaidie kufungua wafungwa wetu waliokuwa wanatumika ndani ya vikundi, na tunaahidi kutoshirikiana na kikundi chochote kinachoweza rudi tena kuvuruga usalama wa chefferie. Imefanyika pa Muhanga tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2016. Walioshirikishwa kwa niaba ya groupe APCLS, Bwana Augustin Mutumai alisinye, Bwana Simwerai Bakulu alisinye. Kuhusu groupe securite, Bwana Kasongo Kalamo alisinye na Bwana Bigira Bagabo Nzita alisinye. Na mwami aliapprouve hiyo ambayo walisema, naye akasinye, Mwami Bashali Nyanguba Sylvestre, na rapporteur wa kikao hicho ni mimi Alexis Ndalihoranye, nami nikasinye. Asante.
Kitshanga oye! Kitshanga oye! Wandugu, mimi kama administrateur du territoire assistant nataka kupigia aksanti hii commission. Hii commission ningependa muipigie vigelegele sana. Mikono yenu haiko mzuri, mubapatie confiance kama amani kweli mtaileta. Mubapigie mikono sana wazee. Wazee territoire nabapigia aksanti sana. Mwami wetu Bashali, Mungu akuchunge. Na kitu talomba hii makomunote yote hapa ni kujisikia muko ndani ya mwami. Wandugu, mukumbuke kwenye tunatoka na kwenye tuko tunaenda. Tuheshimie mwami wetu, tumtembelee, tumuombe mashauri na tutapata mabaraka ya chefferie. Hizi laana zote mko nazo za mavita ni kwamba hamulamukiake kwa mwami, muangalie mwami alamuka modele gani. Mwende mumulombe mashauri, mwende museme mwami tulikuwa nakuangalia kama ulilamuka mzuri.